Jehovah is your name.
Ni nani amekutuma? Ni nani amekutuma uje hapa? Nani amekutuma uje hapa? Nani anajua hichi kigogo ni tafsiri nini? Kinyakyusa? Kihaya? Kimakonde? Kizaramo? Eh? Haya, karibu baba. Tupe tafsiri. Mgogo yuko wapi hapa? Huyu mama kuna roho zinamtesa, kuna roho zinamsumbua na kuna roho zinamhangaisha. Namba moja, huyu ni kituo, ni kituo. Sema kituo, sema tena kituo cha kutumiwa na wachawi bila kujijua. Na huyu anatumika kuharibu. Lakini watu wa namna hii hawawezi kujijua. Hapo sasa ndo kigogo, si ndio?
Alianza kuugua siku nyingi.
Kama ni kituo, maana yake wachawi wanamtumikisha wanavyotaka, na wamemchukua ufahamu, wamemharibu ufahamu, wamemkill understanding yake, na ana roho ya kuharibu. Haleluya. Mume wake yuko wapi? Leo nataka kudili na mateso yako kwa jina la Yesu. Leo nataka kudili na mateso yako kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Maisha yako leo hesabu ni mwisho. Sijasikia amina bado. Sijasikia amina bado. Ninaona wachawi ni kitu kidogo sana kwako, ni wakupuliza tu wakapeperuka. Maana sioni la kuwashinda, sioni la kukushinda kati yao, juu yao. Maana ni kupuliza tu. Hebu fanya. Hebu fanya. Maana sioni uchawi utakaokaa juu yako. Ninaiona nguvu ya uchawi ndani yake. Moja, akilala wakati mwingine anaongea peke yake. Na kuna wakati huwa mpaka ananyanyuka kutaka kuondoka. Hello. Mume wake yuko wapi? Ni kaa huko huko. Kaa huko. Nakuja mimi. Simama juu. Ni nani yako huyo? Mke wako?
Ndiyo.
Mna muda gani tangu muishi?
Tangu 2010.
2010. Mke wako ana matatizo gani?
Anasumbuliwa na hivyo, si yani ugonjwa haueleweki anasumbuliwa.
Ugonjwa haueleweki. Na unapolala naye usiku huwa anakusumbua vipi au kuna kitu gani unakiona?
Kama hivyo unavyoongea ndio hivyo.
Can I go deeper? Can I go deeper?
God deeper, Daddy.
Naweza kuendelea kutabiri.
Tabiri mtu wa Mungu.
Kuna wakati huwa anaamka na kukupiga makofi hivi afu unaambia kitu gani mke wangu unafanya?
Ndio.
Kwa sababu anatumika na ufalme wa kuzimu, anatumika na wachawi, wanamtumia wanavyotaka kwa ajili ya mambo yao, na huyu anatumika mashambani. Na mara nyingi kuna ndoto zake huwa anaota, anasema jamani, mbona mimi nimechoka kulima? Anasemaje hilo neno?
Ndio.
Na tangu umekuwa na huyu hakuna maendeleo yoyote.
Kabisa.
Sio yeye, sio yeye, sio yeye, ni uchawi uliomo ndani yake.
Amina.
Sawa? Lakini ashukuriwe Mungu, umejitahidi kuishi naye. Mpongezeni huyu mzee. Kwa nini umemleta hapa?
Niliambiwa tu kuna huduma mahali hapa
Uliambiwa tu kuna huduma mahali hapa. Nani amekwambia?
Ni dada mmoja hivi naishi naye muda hivi.
Ni dada mmoja hivi. Huyo aliyekuambia ana heri na Mungu ambariki. Ninaona kuna jambo kubwa Mungu anafanya kwenye familia, kwenye ndoa hii. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Milango yako itafunguka kuanzia sasa.
Amina.
Shughuli zako zitafanikiwa kuanzia sasa.
Amina.
Maisha yako yatasonga mbele kuanzia sasa.
Amina.
Utajishangaa kwa sababu Mungu atafanya mambo ya kushangaza katika maisha yako.
Amina.
Huyu ana kesi nyingine, alitakiwa kurithi uganga wa kienyeji.
God deeper, Daddy.
Tabia ya huyu wakati mwingine, kuna siku iliwahi kutokea, I don't know kama unakumbuka ama kumbuki, alikuwa tu amekuja na majani, ukamuuliza haya ni ya nini? Akasema sijui mume wangu, mimi nimejikuta nimebeba.
Hata sikumbuki.
Huwezi kukumbuka, it was a long time, muda mrefu sana. Ndio maana akasema hivyo. Yeye anasema mboga, lakini majani yasiyoeleweka. Alikuwa anatokewa na kupewa maelekezo ayafanye ili aweze kurithi ile kazi, ili aweze kufanya ile kazi. Na kwa sababu ile kazi amekataa kuifanya, wanachokifanya wanamfanyisha kwa nguvu, kwa sababu ndani yake ninaona mate ya damu, ninaiona damu kwenye kinywa chake.
Amina. Saidia.
Mimi sio mtu makubwa. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Ka. Mimi ni nani? Unasema? Ka. Mimi ni nani? Ni lugha za kuzimu. Ni lugha za kuzimu. Mmefika fikaje, mmekoseaje njia mkaja hapa? Kuna mahali ulishampeleka kwa ajili ya maombezi? Nini kimetokea?
Hamna hata kilichotokea.
Hamna hata kilichotokea, kwa sababu nguvu iliyomo ndani yake hakuna madhabahu itakayoweza kama haijawa serious. Sema yes. Unajua unaweza kukuta madhabahu ina waumini watano lakini balaa lake sio dogo. Mpe Yesu makofi. Amen. Sio lazima tujae kama treni la Kigoma, lakini shughuli yake sio ya kawaida. Na ndio maana nikasema kuna mtu analalamika, mimi nabii hajaniwekea mikono, mimi nabii hajanitabiria, mimi nabii hajaniambia kitu, siendi kusali. Sikiliza, unapoingia tu kwenye hili lango maana umebadilishwa tayari. Haleluya. Sawa?
Amen.
Anaonekana tu. Na huyu kanisa lolote analoingia ibada haiendi. Kila kanisa atakaloingia vurugu mechi. Siku kama ni sadaka ni 50,000 itakuwa shilingi 500. Kwa sababu kuna viumbe vimekaa ndani. Vinapoingia vinakalia viti. Au nataka ni visake sasa?
Kabisa.
Sasa wewe leo unaondoka. Sawa? Mizimu ya kigogo, majini, mapepo yote, uchawi wote leo unaondoka kwa jina la Yesu. Mnyanyueni tushughulike naye. Na kurudishia mke wako, kwa sababu huyu sio mke wako. Kwa neno la Bwana na kwa jina la Yesu.
Amen.
Mke wako anarudi leo. Niangalie mimi. In the mighty name of Jesus Christ. Nakurudisha. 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 Out. Shh. Mweke chini. Out. Yule anayeshughulika na kibakuli cha Out. Mnaona natoa mapovu haya. Haya mapovu yana chembe chembe za damu. Ni damu ambazo wanakunywa kwa kuzimu. Haya mapovu ni umauti aliyosababisha kwa watu. Na mwisho wake hata yeye alikuwa ni wa kuchukuliwa kifo. Unaona mapovu? Sogea cameraman. Unaona mapovu? Hii ni death sign. Ni ishara ya kifo. Lakini pia sio yeye kuwa peke yake ni wakufa. Maana haya mapovu ni mapovu ya vifo vya wengi. Sasa mnaiona damu ndani yake. Nasikia sauti na naambia kuna damu zimemwagwa.
Baba, nakushukuru kwa sababu umemfungua. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi mengi.
Leo nasikia roho ya kutoa unabii, nasikia roho ya kutabiri. Naona roho ya kutabiri imekaa ndani yangu leo. Roho ya kutabiri nasikia kutabiri leo. Nasikia kutabiri. Mwekeni kwenye kiti kama alivyo. Mwekeni kwenye kiti kama alivyo, anafunguliwa huko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ya. Bwana ameniambia leo nifute huzuni. Nasikia kufuta huzuni yako leo. Nasikia kuondosha huzuni yako leo kwa neno la Bwana. Nasikia kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasikia kukuambukiza nguvu ya kuinuliwa siku ya leo.
Amen.
Nasikia harufu ya adui yako kuwa anazikwa,
Amen.
kwa sababu amekutesa sana. Mateso yamekoma.
Amen.
Moyo wangu unaniambia nikuombee. Let me teach you something. Unaweza ukawa umeokoka, unasali kila siku, unaombewa kila wakati, lakini bado ukawa unaota ndoto za kulishwa vitu usiku. Haijalishi ni kiongozi wa dini, haijalishi ni mwana praise, haijalishi ni mwana maombi, haijalishi ni mtu umekomaa sana kiroho, kwa sababu vitu vya kipepo viko more advanced. Vitu vya kipepo vina mbinu nyingi sana. Haijalishi una Biblia zote na theology zote, lakini vitu vya kipepo vina nguvu na vina ufahamu wa hali ya juu kuliko unavyofikiria wewe. Shetani ameyanyakua maarifa na amewateka watakatifu wa Mungu kwa maarifa, na ndio maana Biblia ikamzungumza nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Maana ya uwerevu maana yake ni kwamba kuna kiumbe chenye uelewa zaidi yako. Kuna kiumbe chenye uelewa zaidi yako. Kuna kiumbe chenye kukufahamu wewe zaidi kuliko kukifahamu kile zaidi. Mwambie jirani yako, kuna kiumbe kinachokufahamu wewe zaidi kuliko wewe unapokifahamu zaidi. Kumbuka shetani kabla hajaitwa shetani alikuwa ni malaika, na alikuwa ni malaika wa nuru. Kumbuka yeye ni mwenyeji anayejua mbingu vizuri, yeye anamjua Mungu vizuri. Wewe ulimjua Mungu kwenye bustani tu, au sisi tulimjua Mungu kwenye bustani, tena alikuwa anatutembelea. Lakini tulipoona kwamba Mungu alipoona ya kwamba sisi hatumjui, ndipo Mungu akamleta Roho wake Mtakatifu, ndipo Mungu akamleta Neno akawa mwili ili afe kwa ajili yetu. Na ndio maana Bible anasema na maneno ya Mungu yakae kwa wingi ndani yenu. Maana ya maneno ya Mungu kukaa kwa wingi ndani yako, tafasiri yake ni kwamba linapokuja neno la shetani akute kwenye kifua chako kuna maneno. Akileta neno moja shetani, kwako kuna maneno 100. Akileta maneno mawili, ndani ya ufahamu wako kuna maneno 200. Kuna mambo ndani yatakaa yatakufanya upambanue kwamba hii ni roho gani na hili ni jambo gani.
Yes.
Kwa sababu usipoangalia unaweza ukaingia chaka, unaweza ukaitwa mlokole lakini bado unateswa, unaweza ukaitwa mwombaji lakini bado unateswa, unaweza ukaitwa mwimbaji lakini bado unateswa, kwa sababu yale maneno hayajakaa kwa wingi ndani yako.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Yakiishi sana, yakiishi zaidi maneno ya Mungu, ndipo utakapoona neno la shetani linapokuja,
Kabisa.
ufahamu wako unaongezeka.
Ndio.
Ndio maana maandiko yanasema mtu hataishi kwa mkate, bali ataishi kwa
Yes.
Ndio maana Mungu akaitwa Baba, kwa sababu Baba anayo maneno. Ndio maana Petro akaambiwa, Yesu akamwambia Petro, je, unataka kwenda? Akasema niende wapi Bwana? Kwa sababu wewe unayo maneno ya uzima. Aliangalia maneno ya Yesu, akayapima maneno yake, akaiona nguvu iliyomo ndani yake.
Amen.
Nilikuwa kwenye maombi ya siku 4 bila kula chochote. This week. Siku ya kwanza, siku ya pili nikaona kama roho inataka kuondoka. Sasa hivi ninywe maji kidogo.